Sabuni hapa ishakamilika, tulitengeneza asubuhi na tumeweka rangi yetu ya kijani, tumeacha iendelee kupoa poa na ina rangi ya kijani kama unavyoiona. Sasa povu hili huwa linatoka lenyewe hili, muda the more time unavyozidi kwenda povu linakuja linatoka. Unaona kuna povu hapa. So hii ndio sabuni tutengeneza lita kama 20 hivi. Kwa kujumlisha hapa lita 13 jumlisha lita 7 unapata lita 20, na hii nusu hii ni kidogo, ilikuwa kama sample kuangalia sabuni yangu imekuwa na uzito kiasi gani. Sabuni of course imekamilika. So kwa mtu ambaye anapenda kujifunza zaidi jinsi ya kutengeneza sabuni kama hizi maji, mimi nitengeneza tu mwenyewe nyumbani hapa, sababu nilikuwa na vifaa nikaona nitengeneze sabuni kwa ajili ya kutumia hapa hapa nyumbani kudekia vyooni, na nikatengeneza hii hapa. Baadaye nitadilute hapa, nitatia na sulphonic acid na hydrochloric acid, hii sabuni yangu ije kwa chooni. Lakini hii hapa sabuni inawezekana ukafulia nguo, ukaoshea vyombo, whatever na vitu vingine, ukadekia dekia kama hapa, kama unaona mimi nimetoka kudekia hapa. Mazingira kama haya. Kwa hiyo nimetumia sabuni hii hii hivyo yani, na see you next time. Mimi naitwa Mohamed Gawaza, 0684863138, hiyo ndo namba yangu ya simu. Share up, thank you.